Selous TV, tupo pamoja.
Kumetokea tukio la wizi wa watoto wawili mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020 huko Salasala, Dar es Salaam. Watoto wawili waliibiwa. Hadithi ni kwamba kuna mama mmoja alifika kwenye nyumba ya mama anaitwa Mary. Alipofika pale ilikuwa muda kidogo umeenda usiku, akaomba hifadhi ya kulala pale. Siku hiyo huyo mama mwenye nyumba hakuwepo. Kwa hiyo alikuwepo baba mwenye nyumba ambaye naye alimruhusu, akamtafutia sehemu ya kulala kwa sababu alijitambulisha kwamba aliwahi kufanya biashara na huyo mama mwenye nyumba. Baada ya kulala, kesho yake yule bwana akawa anaendelea na shughuli zake za kawaida za kutafuta maisha. Huyu mama akawachukua watoto wawili hao, akawaambia anaenda kuwanunulia pipi. Wale watoto waliposikia pipi wakakubali. Baada ya hapo alitoka nao, na baada ya kutoka nao akaamua kutokomea. Anaeleza kwamba alichukua bajaji, baadaye alichukua magari makubwa, amebadilisha magari mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Njombe, Njombe hatimaye mpaka Dar es Salaam. Tarehe 8 mwezi wa 10 2022, watoto hawa walipatikana Litola. Litola iko wilaya ya Namtumbo, wakiwa wazima. Mtoto mmoja ana miaka 4 na ni mwanaume, na mtoto mwingine ana miaka 7 na ni mwanamke. Wote ni wazima, wana afya, ingawa sasa hivi tunawapeleka kwa wataalamu wa saikolojia kuangalia afya yao ya akili kama imekaa vizuri. Tunatoa wito Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma, natoa wito kwa kina mama wote na wazazi wote kutowaamini watu na kuwakaribisha kwenye familia zao, hasa wanapoonekana kuna watoto wadogo. Na kwa wale wanaoshiriki kwenye wizi wa watoto, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tutahakikisha kwamba tunapambana nao na tunawasaka popote walipo. Hatuwezi kukubali watoto waibiwe, na pale wanapoibiwa tuhakikisha kwamba wanapatikana. Niwahakikishie Jeshi la Polisi kwa taarifa yoyote ya wizi wa mtoto, iwe imefanyika Dar es Salaam, iwe imefanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Ruvuma au ndani ya mkoa wa Ruvuma, tutawatafuta na tutawapata. Litola, kwanza kuna mtuhumiwa yule aliyewaiba watoto amekamatwa, ni mwanamke ana miaka 40, kabila ni Mngoni, anaishi Mwenge Mshindo hapa Songea. Lakini alipofika nao hapa aliwapeleka kwa kaka yake kwenda kuwaficha kule Litola kijijini. Kwa hiyo unakuta watoto wa Dar es Salaam wamekutwa kijijini kabisa Litola. Huyu mama nadhani ana matatizo kidogo ya kisaikolojia, hana mtoto, ana miaka 40 lakini hana mtoto. Kwa hiyo tunadhani kwamba huenda aliwatamani wale watoto kwa sababu mtoto wa kiume na wa kike, angependa labda kuwalea. Lakini toe wito kwa wale wote wanaotaka watoto wafuate taratibu, waende ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wataelekeza vizuri namna ya kupata watoto. Haina maana kama uzai kwamba unaweza kukosa watoto. Kuna namna nyingi za kupata watoto ambazo unaenda tu ustawi wa jamii wanakuelekeza na unapata watoto.
Okay, naitwa Zenata Majaliwa Juma. Ni mama wa hao watoto waliokuwa wameibiwa. Kuanzia Jumatatu nilikuwa sipo. Nikawa tu napigiwa simu na watu wa jirani kwamba kuna watu hapa getini kwako, yani kama vile kuna kitu wanavizia. Siku ya kwanza, siku ya pili nikawa nimerudi jioni. Kesho yake nikawa nimetoka asubuhi nimeenda ofisini kwangu. Napigiwa simu kwamba watoto hawaonekani. Sasa hapo wanajiandaa kwenda shule. Siku basi dereva amefika ili waweze kwenda shule. Dereva ananiambia mbona watoto hawatoki mama Ivana? Nikamwambia vipi, ikabidi nimpigie dada. Dada anasema mimi siwaoni, nilikuwa nawavalisha hapa nje wameondoka siwaoni. Baadaye nakuja kupigiwa simu na bodaboda. Ananiambia mama Ivana, kuna mama kapita yuko na watoto ni ndugu yako, ila Ivana yuko na taulo tu na mwenzake, ila wamenisalimia. Ila naumia kwa nini sijakupigia? Nikamwambia hapana, wameibiwa. Basi alivyoniambia kwamba wameibiwa, ikabidi sana nianze kupiga simu sehemu mbalimbali.
Piga simu sehemu mbalimbali ndio kabanika kuna mwanamke mmoja nilikuwa nafanya naye biashara. Kumbe ndo alikuja pale, alikuwa anawavizia wale watoto toka hiyo Jumatatu mpaka hiyo Jumatano alipowachukua. Tukatoa taarifa polisi, polisi Madare, baadaye tukapiga simu kwa watu wa cyber ndo wakaanza kutupatia ushirikiano. Baada ya kugundua kuwa yeye ndo kawachukua watoto, alikuwa hapatikani hewani. Hakupatikana hewani kabisa, lakini mwishowe alinipigia simu, nilipokea simu yake, kumbe anaongea na mwanangu. Akaniambia, mama, sisi tuko kwa anti. Anti nani? Tuko kwa anti. Ndo kuchukua simu yake wakaanza kuitrack. Ameondoka Dar es Salaam saa 3, tunaambiwa yuko Morogoro saa 4 usiku. Tunaambiwa yuko Njombe. Tunafika Njombe, tunaambiwa yuko Makambako.
Watoto wako wana umri gani?
Ivana ana miaka 7 na Ivan ana miaka 4.
Okay, baada ya kugundua kwamba watoto wako wameondoka, ulichukua hatua gani mpaka leo umefika Songea?
Niliwasiliana na baba yao, tukaenda kwenye vyombo vya sheria, tukapewa ushirikiano. Baada ya kuwa track ikaonekana huyu mtu yuko safarini anaelekea Ruvuma, maana ni mtu wa Ruvuma. Tukaamua kutafuta usafiri na kuanza safari. Mimi, baba yao na tukapata na maskari wawili kutoka Madare.
Okay, baada ya kufika Songea na kukutana naye, labda alitoa sababu gani kwa polisi kwamba
Hatukuweza kumuona. Tumefika Morogoro tukaambiwa ameondoka tayari yuko Iringa. Tumefika Iringa hatukumpata. Tukapiga simu Njombe. Tulipofika Njombe ndo tukapiga tukaambiwa ameondoka Njombe anakuja Songea. Tumefika Songea tukaripoti kituo cha polisi, tukaanza kutoa details zake, ndipo wakaanza kushughulika maafande.
Inasemekana kwamba kuna viashiria kama vya ushirikina kidogo mpaka ameenda kuwachukua wale watoto.
Aliwapumbaza kiakili, sababu hata kipindi muda tunaenda kuwapata wale watoto hawakuwa sawa, hawako sawa. Yaani mpaka hivi tunavyoongea hawako sawa. Na hata mazingira tunakutana nayo watoto ni hatarishi sana.
Labda baada ya kwenda kuwapima watoto na kuangalia hali yao iko vipi sasa.
Hali yao saizi ndio inaanza kurudi, japokuwa bado haijarudi vizuri. Ila wanaweweseka sana watoto. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa mume wangu ambaye ni baba watoto wangu. Amejitahidi sana, ameonyesha moyo wa kiwanaume. Shukrani zangu zingine ni kwa jeshi letu la polisi Tanzania. Jamani, polisi tunaona wanafanya kazi. Tunapenda kumshukuru Sergeant Samuel Rugamira pamoja na Sergeant Pamela kutoka kituo cha polisi Madare. Tunapenda kumshukuru mkuu wa kitengo cha cyber, William Mziungu. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa sana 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 sana. Kumbe Tanzania polisi tunaona wanafanya kazi.